Senge ng'ado hiyo.
Angeepa hata venye alikuwa amefika juu.
Mimi ni chairman wa hii shule Kware Primary na JSS. Hapa ni Kware Ward, Embakasi South Constituency. Tumekuwa na hii shida ya maji consistently tangu hii tamu ianze. Na okay, tumeambia the relevant authorities, tumewaambia, but hatujaona jawabu yoyote. Shida hii maji mingi ni kwa sababu ya Ngong River. Ngong River imedambiwa mchanga, watu wamejenga ndani mpaka river imekuwa so small that haiwezi accommodate maji. So ndio unaona hii overflow. Kuna maji inatoka Ngong Hills inakuja na hii Ngong River. Inavukia pale inaingia kwa hii shimo. Hii shimo ni ya Bimji. Bimji ilikuwa quarry, Bimji akamaliza kutoa mawe. Haijaifunikwa mpaka sasa hivi. Sasa maji ikiingilia kutoka huko mwisho inakuja kwa shimo ya mbele inaingia kwa hii ya pili. Ikiingia kwa ya pili ndio ina overflow inaingia shule. Inaenda all the way inaingia hizi plot zote unaziona hapa. So watu wamekuwa hawana makao juu ya hiyo shimo na juu ya maji ya Ngong River. River imekuwa so imeblokiwa mpaka iko so squeezed, haiwezi allow maji ipite. So sisi tunasema kama wanaweza tukatia maji, watoe ile riverine ile wanasemanga 30 meters, wakicreate hiyo I think maji itaenda. Hatutakuwa na hii shida yote unaona hapa. Si kama mlikuwa na swali?
Pengine chama, niko na swali. Mi ni Fay Official TV na nini, wamesema shule zitafunguliwa date 6.
Yeah. Yeah.
We ukiangalia hii hali ya maji imejaa kila mahali, we unaona shule inaweza funguliwa hiyo date 6?
Kama hawatachukua step yoyote, hata wacha date 6, hata hii mwezi yote hatuoni mpaka mvua iishe. Yeah.
Okay.
Niseme nini zimeharibika huko ndani?
Vitabu na records za shule, everything, ile kitu inahusu, kwa sababu tukifunga shule sisi hatukujua kama maji itakuwa mingi hii kiasi.
Kompyuta.
Kwa hivyo kila kitu ilikuwa mahali pake, hakuna kitu tulisave tukasema eti hii tupeleke mahali fulani. So ilikuja tu abruptly na maji inaingia mpaka kwa dirisha. So unaweza fikiria ikiingilia kwa dirisha ni nini imebaki ndani? Si almost kila kitu, malockers, kila kitu yote iko na maji. Kwanza tuko na darasa zingine za mabati huko nyuma, zile tulijenga kwa sababu ya emergency, watoto walikuwa wengi. Sasa ikabidi tujenge semi temporary ndio tungojee pesa ya CDF tuongeze madarasa. So hizo madarasa zote zimeingia maji, hakuna madeski zote zimeloa maji. Kitabu yote ya mtoto ilibaki huko ama ya kusoma yote hakuna kitabu, zote ziliingia maji. Yeah. Yeah. Kuna swali lingine?
Na chenye tumeshuhudia msimu wa mvua hatujaiona tena. Nafikiri kitambo maji ilikuwa inateremka hii Ngong River, lakini wakati mchanga ilimwagwa pale kwa daraja, ukiangalia mzuri hizo daraja zilikuwa ni kama tatu zimeshikana, lakini imefinywa ikabaki moja. So serikali ikienda ikiinsist, tukiinsist kufunguliwe hiyo mchanga itolewe, daraja ibaki vile mchaina alitengeneza, hiyo maji itaflow. Jambo la pili, katika hii shule yetu tuko na disaster ingine ya manyoka. Hii shule imejaa nyoka wale wakali. Hii msimu wa mvua tumeona nyoka kama saba, na tunahofia watoto wetu wakija hapa wanaweza umizwa na nyoka. So tunaomba serikali, Gavana Sakaja aweze kutembelea shule ya Kware Primary, both Kware Primary and Secondary, ashuhudie nini inaendelea, sababu mambo huku si mazuri na hatuoni shule ikifunguliwa. Hata kama itafunguliwa Monday, hawa watoto tutapeleka wapi? Asanteni.
Niongezee mwisho.
Martin Wambua.
Okay, kwa majina ni Francis Juma.
Mi pia ni mmoja wa wasimamizi wa shule hii, na nikiongeza kwa yale hao wenzangu wameweza kusema ni kwamba ukizidi kuangalia hata kwa environment ya shule tuna matters to do with the encroachments ambayo imefunga hata barabara ya kuingia shule primary na hata activity yote ambayo inaweza endelea katikati ya shule. Ukiangalia nyuma yangu pale, there is a building inside the school and this other side there's a building by which iko ndani, partly ndani ya shule na partly nje ya shule kwa barabara ya shule. Imefunga barabara, kwani tunaye mbunge Honorable Julius Mawathe anataka kutujengea barabara ya kuja hapo kwenye gate ya primary ya watoto waweze kupata access to the school, but as at now ambaye alitumika kujenga pale amekataa kuitoa. So we are having a lot of challenges in the school whereby we will need all government assistance so as tuweze kuzitackle. Hapa nyuma tuna JSS grade 7 temporary classes jinsi mwenzangu alivyosema, na currently as we do talk, hata tukisema shule ifunguliwe next week on 6, watoto hawezi soma sababu madawati zote yamevunjika, maji yameharibu, vitabu ambayo waliacha kwenye lockers zote zimeharibika, na hata madarasa bado tunahofia kuna manyoka kule, jinsi mwenzangu amesema, kwa sababu kufikia sasa tumeua nyoka saba na juzi tumeua mkubwa sana hapo nyuma wakati maji ilikuwa shida, na hatuwezi sema kwamba kufikia Sunday mvua itakuwa imesimama kunyesha ndio ndiposa Monday watoto waweze kuingia shule. We are having a long way in this school whereby we will need all government assistance. Wale watu wana deal na wanyama hasa the reptiles waje watusaidie, kama kuna madawa wanaweza nyunyiza, tuone kama inaweza scare the reptiles away so as watoto waweze kupata mazingira safi na watoto waweze kusoma. Yes.
Yeah, I'm here in my capacity as the chairman, secondary school. Eh? Na sitaki kujirudia sana because hao wenzangu wameshaongea. As per now, this area, especially the school, is at risk. That is one. Number two, our children are at risk. Saizi, we are getting a lot of calls from the parents. Oh, we are getting a lot of calls from the parents wakihofia watoto wao hata wakiingia shule watakaa aje. The government ikuje tusaidie even ku sort out hii janga ya hii mtaro ambayo sasa inaingiza maji kwa shule. We've really really tried since last year, but nothing is happening. We are really trying to beg them before kila kitu iende haywire ama before kila kitu ikuje ikuwe mbaya, let them come on the ground and assist us. Hatutaki kufika kwa situation ambayo itafika kwamba watoto wana lose maisha, wananchi wana lose maisha so that they can act. We need a government that is going to act speed fast and in time. Sivyo wenzangu? Yeah. So please, please, our president, the ministry that is involved with the education sector, please come handy, come in time so that you can rescue this situation. In Kware here, we have no peace. We are not even sleeping because hatujui tukiamka asubuhi what will happen. Please, just come early enough and rescue the situation. Hawa wazazi ambao unaona wako hapa saizi, these are parents who are worried. They are worried about the situation of this school. Tafadhali, where you are, kama unanisikiza, please come handy and come and save the situation. Thank you so much. Yeah, and thank you for the media for coming. It is there. Sawa sawa.
Nataka kuongea kitu yenye naweza kwa hii maisha yetu.
Sawa sawa sawa.
Beyond that river yenye inapita pale, tuko na crabas wenye alikula ile mto, na ile mto kukulwa, mto inatafuta maji. Kitu ya kwanza ni kweli, ni kweli, hiyo maji ndio affect kila mtu mpaka huku juu. I know very well, kama ile nyumba venye rais amepeana 48 hours, kila mtu akawa amevacate, ingekuwa amevacate na kila kitu imefanyika beyond the resources of the KDF, Kenya Defence Forces. Sasa kila kitu ingekuwa iko sawa. For today we are mourning. We have others, our guys wenye wameenda na manyumba hapa, but we don't know how we can do it. My name is Juma and I know very well beyond the government of Kenya as we are talking right now, hawezi venye wanaweza kuwa wametenga pesa ya kwenda kushughulika na watu wengine mahali pengine, and rather than hii kufika beyond venye tunafika. COVID ilikuwa mzuri sana rather than this venye watu wana survive. I have my MCA to speak about. Speak it out. Ambia watu Maji imeanza kuingia saa 10 ya usiku, watu wakiwa wamelala kwa manyumba zao.
Nakuja usiku saa siku saa
And I have very true Talking to you on media direct. Hizi nyumba zote zenye ziko hapa chini. Not even one thing. Leave alone Mai Mahiu. Mai Mahiu ime flood kila mtu mwenye ako chini. These gorofas, this one. Tuna hold watu wengi sana, watu wengi sana. Endapo kama hizo gorofa zote zitaanguka chini, serikali itatumika na kitu gani?
Nataka serikali tusaidie, serikali
Watatumika na kitu gani?
Serikali itasaidia nini?
What will the government do belonging to that thing? Hizi gorofa, hii ni gorofa, hii ni gorofa, hii ni gorofa. Inamiliki watu wangapi? Ruto, mimi nakwambia kitu ya kwanza, wacha kusema mambo ya affordable housing. In Kware umefanya nini?
Kimondo mimi ni muhusika mkubwa sana. Mimi nyumba yangu hata siwezi access, nilihama vitu zangu hata mimi sijui ziko wapi.
Atufungulie mto kama kwanza nataka.
Tunataka serikali tusaidie. Watuletea hapa manyumba, watuletea hapa hata tumeathiriwa, hata tent hema peke yake, hata mahali pa kulala tupata.
Konya wala
Red Cross ilikuja ikatudanganya, baadaye ikaitia watu chakula pale Redeemed Church, na sisi wengine tulikuwa kazi tu kupata.
Kuja kupewa watu 200 ya nini?
Inatumika na watu wenye ati labda wakuwe mfuko wao.
Anapewa watu 200 ya nini?
Tuambie inafanyanga kazi gani?
200 inakusaidia na nini?
Kama watu wameathiriwa na maji, hawana mahali pa kulala, walete mablanketi, walete matenti mahali penye watu wanaweza lala.
Si ati akuje kwa kanisa apewe watu 200.
Ama watupee affordable house.
Anakuja kwa kanisa kupewa watu 200 na kuna affordable house inajengwa.
Nayo hii mto yetu, hii mto yetu, kama wanataka tuhamishe, watupeleke kwa hizi affordable house, tukae hapo tungojee
Affordable house inajengwa ya nani?
I'm the chairman of this
maji iishe.
Wacha usikate hiyo kitu, wacha tusikie maneno ya Ruto.
area. Give me one moment.
Haya, leta hiyo.
Affordable house inaenda wapi?
Naitwa Crispina Wajackoyah. Na mimi nasema hivi, saa hii ukiangalia watu wote, si wote wako na makao saa hii.
Wacha niongee kwa
Watu wameumia mpaka huku ndani hakuna watoto mahali pa kulala.
wacha hata mimi niongee bwana. Hapana.
Shule ndio hii hapa, hakuna watoto kwenda shule.
Bwana, mimi nimeathirika bwana, nyumba yangu imejaa maji.
Maji imeharibu kila mahali.
We ngoja, we toka niongee kwa news.
Solution ni kwenda hapo Donholm kwa hiyo daraja ifunguliwe, maji ikuwe na mahali pa kuenda, sababu saa hii hakuna wakazi, hata nguruwe saa hii hazina makazi saa hii, hata ndege hakuna makazi, watu wanaumia venye tunaongea saa hii.
We toka niongee kwa news. We umeingiliwa na kiongozi. Mimi nyumba yangu imeathirika bwana.
Tumetoa maumbwa huko zimekufa karibu mbwa 10, hata nguruwe. So serikali sisi tunaomba,
Acha niongee.
tungeomba sana tena, tunaomba kabisa msaidia wakazi wapate makao, hii maji iishe kabisa.
Mwathiriwa mkubwa sana kwa hii.
Hii disaster ni kubwa sana. Solution si kufukuza vijana kwa ghetto. Solution ni kutengeneza mtoni na kujua penye maji itaenda. Mimi hiyo ndio ningesema, na kuna wajumbe huku bado wataongea. Haya, kuja.
Oya, wacha niongee kidogo. Mimi ni mwathiriwa mkubwa bwana.
Line.
Kware.
Majina ni Amos Amuke.
Tena sio Jack.
Sisi ndio waathiriwa wa hapa, majina ya mtaani Jack.
Kware
Sisi ndio waathiriwa wa hapa.
hapa Kimondo.
Hii maji inatusumbua, na hii maji chanjo
Chanzo sio chanzo.
ni hii mchanga imemwagwa hapa chini.
Chanzo.
Hii mchanga ndio inazuia hii maji. So hii kiwanja hii mtaro ilikuwa na nafasi kubwa ya hiyo maji kutembea.
Hata brother hapo. Wasema ukweli.
Wanyakuzi walikuja akamwaga mchanga, wakaua mto, tukabaki bila mto. Sasa mto imebaki ni mtaro.
Inajitafutia njia.
Sasa serikali sijui iko wapi. Hii mchanga ikimwagwa, tuko na serikali hapa Kware, tuko na chief. Mchanga ikimwagwa anaona. Hapa Kware tuko na MCA, ikimwagwa anaona.
Anajua si ati ajui.
Hapa Kimondo tuko na nyumba kumi tuko, lakini nyumba kumi sisi hatuna nguvu, hatuwezi zuia sababu ya pesa.
Tuko na nyumba 10. Umewasahau. Ikimwaga wanaona. Hamuna nguvu gani? Mnapenda pesa.
Ukiongea
Mnapenda pesa, hamuna nguvu gani?
utaletewa shida. Tafadhali serikali iangalie hii maneno.
Nyumba 10 wanapenda pesa.
Tuna chifu juzi amekuwa hapa ametuambia tuhame,
Eti tuame, hajatupea pesa.
akatuambia kuna tinga ya kanjo inakuja kutengeneza mto.
Haijakuja.
Tafadhali ile kitu tunaomba Hiyo tinga ikuje na malori, hiyo mchanga ichimbwe, ipelekwe kwa shimo pale, maji ipate njia. Hiyo ndio solution. Saa hii shule ndio hii hapa, hakuna shule, maji imeenda na deski zote, vitabu zote. Shule ingine ya serikali iko hapa nyuma, maji imebeba kila kitu, mpaka hatujui watoto kama wataenda shule Monday.
Tulikuwa tumefuga wanyama kidogo, wanyama wanabebwa na maji. Songeni, songeni, songeni tuongee, songeni.
Hello guys, it's a girl hii na leo tuko maeneo ya Kware. So guys, vile unaangalia maji imejaa hapa Kware. Tumekuja kupiga story hapa na watu tuangalie vile mambo inawapeleka juu. Ukiangalia angalia pale mbele watu, maji imejaa, watu wako kwa maploti. Ukiangalia like ploti zimejaa maji hata hakuwezi pitika. So guys, watu wa Kware wanahitaji usaidizi. As you can see, acha niwaonyeshe vile watu wamejaa hapa. Wanahitaji usaidizi hata kupitiki jameni. Eh? Serikali yetu wasi wanahitaji usaidizi hapa, watu wa Kware. Imagine mtu ako kwa ploti yake na kupitiki. So guys, maji imekuwa mingi hapa, ona tu, acha niwaonyeshe kila mahali, na hizo ni ploti na zote zimejaa watu guys. Wase ukiangalia wase, acha niwazumie muone vile watu wamejaa kwa maploti na kupitiki, maji imejaa, imeingia hadi nini nusu ya ploti, ghorofa yani. Mtu haezi shuka, mtu hata akitaka kwenda kununua kitu haezi enda. So guys, acha tu niwaonyeshe. We, haki hii yote hii ni mateso. Serikali inafaa ifanye kitu, inafaa ifanye kitu. Acha niwaonyeshe vile watu wamejaa, wamekosa mahali watapitia kuingia kwa maploti zao, au ni wakaaji wa Kware. Guys, hebu ona kama huyo anapandia hapo, wamewekewa stairs, yani ghorofa ime nini like imetobolewa place moja ndio wakaekewa hiyo ya inaitwa aje guys, mtanisaidia hapo. Wamewekewa hiyo ya miti ndio imetengenezwa ndio wapite. Like ukiangalia gate ndio hiyo, hata hakupitiki guys, hakupitiki kabisa. Cheki vile hiyo plot imejaa maji. Can you imagine? Iko na watu. So plot kama hii ikiingia maji na ni plot imejengwa na watu, hata inaweza ingia chini guys. Eh? So serikali saidia Wakenya hapa Kware, maji imejaa. Mambo, unaitwa nani? Unaitwa Moha? Unaishi hapa? Umekuja kuona?
Sasa unajua maji ilikuwa imejaa.
Ehe.
Imetoka shimo, imebomoa shimo. Sasa hii maji tunaomba serikali ipunguze maji.
Yes. Sasa serikali itasaidia, serikali yetu itasaidia. Maji imekuwa mingi, hata watu hawawezi pita. Watu hey. Mi hadi nashangaa vile hao watu wana survive. Wako na watoto, maji imejaa kwa maploti, hakupitiki. Hebu ona huyo karibu aanguke kwa hiyo maji. Huyu ukimwangalia ametoka kazi, sasa inabidi apitie tu hapo aende kwa ploti yake, aende akaone familia yake. Guys, wasee wanateseka man.
Si ataonekana. Mama iko na
Hey, hiyo maji ni mob. Then
Mamake anze kumwambia ulikuwa unafanya nini kwa maji?
guys, acha niwaonyeshe vile watu wanateseka hapa Kware. Acha niwaonyeshe.
Abdalla. Abdalla, unataka imagine babako Mama sikuwa amesema atakugonga. Unaitwa sasa kuona amesema atakuwekelea. Unaambiwa uende home. Kware ikakuja hivi. Ikakuja wakiweka pale mchanga maji itazikwa.
Guys, ukiangalia angalia hii ni duka ya mtu na imefungwa, mtu hata hawezi fungua. Sasa mwenye hiyo biashara ashafunga, ako kwa nyumba na labda ako na familia hapa, ako na watoto analisha. So unaona watu wanapitia mengi guys. Kwa watu wa Kware wanaomba usaidizi wenu. Government ya Kenya, msaidie hii place ndio watu waweze kufungua makazi zao, watu wa nini wakae na amani. Hey, mi hadi nimeumia guy. Fuck. Cheki, can you imagine mtu anapanda kwa hiyo stairs imejengwa na mti, hata inaweza anguka uingie kwa hiyo maji uumie. Ona, watu wamefunga mabiashara zao hapa Kware.
Hata huku hata kumechoma.
Cheki, ona huyo mama amebebwa guys.
Eh.
Mimi mpaka nishikilie mtu hapa.
Na anacheka.
Haki wala, hii ni shida. We. Hii ni shida.
Mrembo ameokolewa.
Huyo mrembo amelipa ndio abebwe. Guys, ukitaka kuenda mahali lazima ukiwa dem lazima ulipe watu wa kubeba. Ona tu akitoa pesa akiwapea. Cheki, sitaki kuwaonyesha anawalipa ngapi, lakini hii ni shida. Ni shida watu wanapitia. Ona vile watu wamejaa kwa
Nani anaenda hivyo?
Mnalipisha ngapi kubeba?
Eh?
Mnalipisha ngapi?
Unaenda hadi wapi? Kwa hii ngoro
Nikuuliza tu hadi tuseme hadi pale 200.
200.
Oh, so guys, mnasikia mtu akibeba kutoka hapa hadi pale ni 200, so mbili. Serikali inahitaji usaidizi hapa. Wasee wa Kware wanahitaji usaidizi hapa. Yaani 200. Kai, hiyo pesa yote na mtu hata hana job, hana nini, hana mbele. Cheki tu huyo mzee.
Mko juu ya flyover?
Acha niwazumie yeye mumuone.
Si mko hapo juu? Mimi ndio huyu nakuja. Mimi ndio huyu nakuja Nyako. Niko na watu hapa, kuna mahali maji imejaa. Wacha nikuje saa hii, saa hii, saa hii. No, kuamka naye unajua tunaweza achana na wewe usiku leo asubuhi upata mtu amekufa. Mimi ndio huyu nakuja. Sawa. Sawa, sawa, wacha nikuje. Niko hapa hapa kwa hii kona ingine hii ya mwisho hapa, nikiteremka nikikunja. Okay, sawa. Yaani hii maji ni kama imejaa hapa hii.
Maji imejaa, siuoni hadi wamewekewa hiyo nini stairs ya miti ndio wapite.
Kwa hivyo hapa hakuna
Mtu Hapana, mtu hawezi pita hapo. Sasa shida ni watu wenye wanaishi ground, sijui kama kuna watu.
Na hii maji imetoboa kutoka nyuma.
Walihama. Hii maji imetoboa kutoka nyuma, kutoka huko. Na sawa
Hapa.
ndio nashindwa, kwani watu hawaogopi kuishi kwa hizi manyumba juu sasa hii ghorofa ikishaingia maji, si unajua chini inakunywa maji.
Na wako huko comfortably, unajua hata inaweza vunjika.
Wako comfortable. Si ndio? Si, ona, angalia kwa hizo maploti zote zimejaa watu na hizo ploti zimejaa maji, zimeingia maji hadi ndani.
Yeah? Hello. Hey. Nzuri sana.
Guys, wakazi wa Kare wanasema hii maji imekuja 5.
John, mvua bwana inatuua bwana. Eh.
Imekuja 5.
Eh. Tena nikatoka huko nikaenda Naivasha, imagine nilisahau John. Hata sasa nikirudi kesho nikuwekee hapa kwa parcel upate hapo Kangemi. Na x-ray ulikuwa nayo ama ni haya ya daktari tu? Eh. Eh. Kwani hujapona? Hai, kwani John hiyo miguu inataka kupeleka aje? Eh. Yeah. Eh.
Guys, vijana wanasema wataniibia simu hapa.
Eh.
Watasema wananigongea simu yangu, so mi nataka kuend hii video, ona ndio simu yangu isiende hapa.
Oh. Yeah.
So unajua hii place I think naona iko self,
Okay.
simu yangu inaweza enda. So
Sawa. Eh. Okay. Sawa. Mm.
cheki huyo msichana ndio huyo anatembelea kwa hiyo maji, haogopi kubebwa.
Kesho kesho kutwa, because kesho ndio nitakuja.
Guy.
Eh. Oh. Okay, sawa. No, kesho ni ndio nakuja, kesho kutwa ndio nitaweka because.
Guys, acha tumalizie hapo juu na nini vijana wa hii side sioni kama wako sawa, wametumia mabangi. Mi acha nimalizie hii video hapo, tupatane tena kwa next video. Bye bye. Lakini mjue wasee wanateseka Nairobi Kware.